Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Tana River yanakosoa jinsi bunge la kaunti hii liliharakisha kupitisha bajeti, yakidai lilikuwa linapaswa kuangazia upya bajeti hiyo. Katibu mkuu wa mashirika ya kijamii Rashid Onchaga anasema kwa sababu bajeti ya mwaka uliopita wa kifedha haikupitishwa na bunge wakati huo, wawakilishi wadi wa awamu hii walipaswa kufanyia marekebisho bajeti hiyo kabla ya kuipitisha.
Tana River tumeshindwa kupata maendeleo kwa masuala kama haya, na ni kwa sababu ya jinsi bajeti zinapoidhinishwa. Kuna legal basis ya submission ya consideration ya masuala mambo ya budget estimates. Article 220 of the Constitution imenakiliwa vizuri sana pale. Section 129, 130, 131, 1 of the Public Finance Management Act inayozungumzia vile bajeti inakwenda kuendeshwa. Lakini unapata haya mambo yote ambayo tunazungumzia it's not been adhered by the county assembly. Na unajua hii bajeti ni kitu kiungo muhimu sana kwa mwananchi, na jinsi ambavyo vile anahusishwa na jinsi ambavyo vile maoni yake yanaingizwa pale ndani kubadilisha mawazo.
Kulingana na mashirika hayo, bunge halikufaa kupitisha bajeti kama ilivyo, badala yake lingeangazia masuala yaliyokataliwa na bunge lililopita ili kurekebisha makosa yaliyoshuhudiwa.
Kulikuwa na haraka gani na bajeti hii ambayo imepitishwa sasa? Hii bajeti unajua wale wengine waliikosoa na ilikuwa inapaswa kurekebishwa. Kwa hivyo walikuwa waende direct kwa yale makosa wale wenzako walikuwa wamefanya, ni kwa sababu gani walikosoa hii bajeti. Kama wenzao walichukua siku 5 kuperuse the budget estimate, wao wamechukua one day. Vile mwenzangu amesema pale, siku waliapishwa 5 siku ya tarehe 5 wakaweza kupitisha bajeti. Walikalia na wakapitia makosa hiyo namna gani, saa ngapi? Kwa hivyo hiyo bajeti iko na dosari moja kubwa sana ambayo itaenda kutuletea shida baadaye.
Mimi na sikubaliana na ile budget ambayo imepitishwa, estimate ile ya financial year 2022-23 ambayo imepitishwa na hawa ma MCA wa mara huyu muhula wa tatu ambao wameingia kwa sababu ifuatayo. Hii estimate budget ambayo ilikuwa imepelekwa mbele ya hii MCA ambayo muda iliyopita ambayo ilikuwa imepelekwa kwa assembly mwezi wa pili. Imepelekwa mwezi wa pili na baada ya wao kujadiliana juu yake hawakuafikiana, hiyo budget imeregea, hawajapitisha mpaka ikafika wakati wa kupiga kura na kura ikapigwa. Na saa hizi hawa ma MCA mpya ambao waliingia na wakapitisha hiyo budget bila kuiangalia yale yako ndani, kwa sababu wale ambao walikuwa wameenda kwa masomo hii kitu kule Pride Inn Mombasa walikuwa wamepitia hii budget wakaangalia na wakakosoa, lakini hawa ma MCA wapya wameingia hawajafanya overview ya hiyo budget, walipitisha na tayari na wakaweka masignature yao kwa document ambayo hata wakati hiyo document imetengenezwa kura bado haijapigwa, wao pia hawajakuwa sworn in.
Mmoja wa viongozi wa mashirika hayo Frank Daido anasema bajeti hiyo ya zaidi ya shilingi bilioni 8 ina makosa, wakidai huenda ikatumika kufuja mali ya umma.
Kulikuwa ziko njia ambazo hii budget ingeliweza kupitishwa, si lazima iwe inaweza kupitishwa at 100% because hii budget iko na masuala mengi, iko na michakato mingi ambayo kusema kweli tukija tukianalyze hii budget tunakuta kwamba hii budget iko na mikosi, iko na projects ambazo zinajirudia, iko na projects ambazo zimewekewa pesa nyingi, na pesa hizo nyingi ambazo zimewekewa projects nyingine pesa yake imekuwa exaggerated. Kwa mfano tukija upande wa disaster risk management tuko na a lot of duplication. Tunaambiwa tuko na ward committees meetings, tuko na sub county meetings, tuko na county quarterly meetings, tuko na county DRM committee meetings. Hizi ni mikutano minne. Mikutano hii minne inapofanyika tunakuta kwamba tukijiuliza hii county quarterly meetings na hii county DRM committee meetings ambayo hii ya county meetings imewekewa 500,000, hizi nyingine zimewekewa laki nne nne, of which tunashangaa kwani kati ya hizi nne, hii ya tatu na ya nne tukiangalia is the same.
Kwa nini iwe itawekwa namna hii?
Kwamba kwa swala ma budget ambayo iko mbele yetu, tuko na mpangilio na makadirio ambayo tunatakana kwanza kutengeneza the County Integration Development Plan, hiyo ambayo iko katika mpangilio, na hiyo mpangilio pia lazima watayarishe wananchi. Na swala pia bajeti ya 2023 2024 inatakana pia ianze kuonakiliwa, lakini kama mtindo utakuwa ni huu ya kukimbilia kutengeneza bajeti, basi kutakuwa kuna thamana ya pesa, kutakuwa there's no value for money, kwa sababu bajeti ni kitu ambayo ni muhimu sana. Na kwa nini, why do we usually plan? Why do we usually have budgets? Tunapangilia ili tufikie yale mambo yetu vile tunavyosema, lakini hatupangilii kwa sababu tunataka kuweka katika makaratasi basi yabaki pale ya kwamba tulipangilia. Sasa ndio nakuelezea hatuna haraka ya masuala kama haya, kwa sababu endapo kwamba wao viongozi ndio wamesababisha masuala kama haya, na hatuwezi kuwa sasa tunakimbilia kwa sababu kuna budget ya 2023 2024 ambayo sasa ati kwa vile iko ndio inafanya sisi kupitisha budget kiholela. Hapana, tutakuwa tunageuka sheria. Sisi kama civil society tuna memorandum na petition kadhaa ambazo tumepeleka katika County Assembly of Tana River ambazo hazina hesabu za masuala mambo ya bajeti na mambo mengine kupetition masuala, and it is our constitution right to petition the county government and its authority kwa masuala mambo ya legislative na masuala mambo ya utekelezaji. It is our constitution right, lakini that one it has never been complied. Sasa hivi tumeamua kwamba ili tu ambayo tumetoa hii, tumeona kwamba kuna tetesi kubwa tena, hizi bajeti zitaenda zikirudi, ambayo hazitakwenda itakuwa kwa manufaa ya mwananchi. Tunataka kuitisha kukuwa na mkutano na the County Assembly Committee for Budget, watu wa kwanza. Wa pili, tunataka kuwa na mkutano na Senate, watu wa pili. Watatu, tunataka kupata watu wa County Revenue Allocation, na watu wa nne tunataka kupata the controller of budget. Tuzungumzie kwanza hili swala, kwa sababu mambo ambayo kama yatafanywa namna hii, basi ya kwamba hizi budget zitakuwa zina thamana, na hata sisi kama civil society within the society tutaonekana kama ambayo hatuelewi majukumu yetu.
Dennis Maithia, KYTV.